Kuna watu wengi wanafanya juhudi sana katika maisha, wako busy kufanya mambo mbalimbali katika maisha yao, na kila wakati unakuta wako hai, tunasema kila wakati wanatoka hapo wanakwenda kule, wako busy kufanya mambo mbalimbali, na ukiwaangalia unasema hawa watu wanatakiwa kweli kufanikiwa. Lakini kuna kitu ambacho ni muhimu sana ukijue, ni sio kila nguvu unayotumia inaweza kukusaidia. Kuna nguvu ambazo zinapotea. Na ndio maana leo nataka nikuonyeshe kuna vitu vitano ambavyo vinamaliza nguvu zako na zinafanya ikukwamishe wewe kufika kule ambako unataka kwenda. Tunaita energy drainers. Ni vitu ambavyo vinanyonya nguvu zako, vinaharibu nguvu zako, na usipokuwa makini unaweza ukawa busy unafanya mambo kwa bidii, lakini vile vitu vinakusababisha usifike haraka kule ambako unataka kwenda. Kitu cha kwanza ambacho kinamaliza na kunyonya nguvu za watu wengi sana tunaita ni hali ya kujihukumu, self guilt consciousness. Watu wengi sana kwa sababu ya makosa ambayo waliyafanya kule nyuma. Kuna watu ambao wamefanya makosa kwenye mahusiano yao. Kuna watu ambao wamefanya makosa fulani ambayo kwa kweli wakiyafikiria wanajiona kama thamani yao kama haipo tena katika jamii, katika maisha. Kwa kila wakati wamekuwa ni watu ambao wanajihukumu kwa makosa yao. Ni watu ambao kila wakati wanajilaumu kwa makosa ambao wameyafanya. Inawezekana makosa ni miaka mingi, wengine wamefanya makosa miaka 10 iliyopita, wengine miaka 5 iliyopita, wengine inawezekana hata ndo wamefanya tu sasa hivi, au hata wewe inawezekana upo kwenye hali ya namna hii. Ukiwa mtu ambaye kila wakati unajihukumu, unaamini kabisa kwamba huwezi kufanikiwa kwa sababu ya makosa uliyopita, hiki kitu kinakumalizia nguvu, kwa sababu kila wakati utakapokuwa unaanza kufikiria ile hali ya kujihukumu, utapoteza hamasa ya kufanya vitu, lakini pia utaona kama vile thamani yako imeshuka na utakuwa na nguvu za kuendelea mbele. Hiki ni kitu ambacho kinamaliza nguvu za watu wengi sana, na mara nyingi watu wakiamka asubuhi wakaanza kujisikia hali ya kujikumbushia makosa waliyofanya na kujihukumu, unakuta hata morali ya kazi siku hiyo inapotea kabisa. Jambo la pili ambalo limekuwa linamaliza nguvu za watu wengi sana ni kitu kinaitwa hofu ya yajayo, the fear of the future. Kuna watu wengi sana wamekaa katika mazingira ambayo wanahofia mambo yajayo. Inawezekana kuna kitu kimetokea sasa na kinakusababisha kila wakati ufikirie hivi itakuwaje, hivi itakuwaje. Kuna watu ambao maisha yao yote wana hofu juu ya mambo yanayokuja kesho, wana hofu juu ya mambo ya mwakani, wana hofu juu ya matukio au matokeo ya jambo fulani ambalo wamelifanya. Kwa kila wakati unakuta nguvu zao badala ya kuziweka leo, nguvu zao zote wanazielekeza kesho. Mtu mmoja mwenye hekima aliwahi kusema, akasema kwamba kesho na jana hauna uhakika nazo, ulichonacho uhakika nacho ni leo ambao unaweza ukaitumia. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa namna hiyo. Umeshakutana na watu ambao kila siku wako worried, kila siku wana hofu juu ya jambo fulani, wana hofu juu ya kesho. Hivi itakuwaje? Itakuwaje kodi ikifika muda wa kulipa kodi? Itakuwaje kazi mkataba wangu unakaribia kuisha? Itakuwaje? Yani kila wakati anakuwa na hofu juu ya mambo fulani. Wengine ana hofu juu ya afya, wengine ana hofu juu ya mahusiano. Itakuwaje akiniacha? Tunasema hofu ya yajayo. Kuna watu wengi sana wanaishi katika hii, na hii inamaliza nguvu za watu wengi sana bila wao wenyewe kufahamu. Jambo la tatu ambalo linamaliza nguvu, tunaita energy drainer nyingine, ni kuwa na malalamiko yasiyoisha katika maisha. Kuna watu wengi sana ambao wanakuwa na malalamiko yasiyoisha, hata mambo ambayo yamekwisha malizika tayari. Unakuta kitu ambacho labda pengine kilitokea miaka 2 iliyopita, kilitokea miaka 10 iliyopita, bado mpaka leo anakuwa na malalamiko nacho. Kuna watu ambao mpaka leo wanaendelea kulaumu wazazi wao. Kuna watu ambao mpaka leo wanaendelea kumlaumu mwalimu aliyowafundisha shule ya msingi darasa la kwanza. Kuna watu ambao mpaka leo wanamlaumu bosi wao wa kwanza, wanasema ni kwa sababu yake yeye ndio mimi sijafanikiwa. Kuna watu wanalaumu mtu ambaye walikuwa naye kwenye mahusiano miaka mingi sana iliyopita. Kuna watu wanalaumu hasara walioipata kwenye biashara miaka 10 iliyopita, mpaka leo wanaendelea kulalamika. Ukiwa ni mtu wa namna hii, utakuwa unapoteza nguvu. Itakuwa ni kitu ambacho kinanyonya nguvu zako na utajikuta unachoka, lakini hujui umechoka kwa nini. Ni kwa sababu hivi vitu unaviruhusu, unaruhusu malalamiko yanamaliza kabisa nguvu, unashindwa kupata nguvu za kufanya mambo mengine. Jambo la nne ambalo linamaliza nguvu za watu wengi sana ni kufanya vitu bila mpangilio. Watu wengi sana ni kweli wako busy, ni kweli wanajuhudi katika maisha, ni kweli wanajitahidi kufanya mambo mbalimbali, lakini kitu kimoja hapo ambacho kimesababisha watu wengi sana washindwe kupata nguvu za kufanya mambo kwa ukubwa ule ambao wangeweza kufanya ni kwa sababu wanafanya vitu bila mpangilio. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia nguvu zao kwa kuzitapanya. Unakuta zile nguvu zao hazina mwelekeo. Anafanya vitu vingi lakini hapate matokeo kwa sababu ile kitu inanyonya nguvu. Tunasema unapotaka nguvu zako zisitumike ovyo ovyo ni kwamba hakikisha unazielekeza mahali fulani. Mtu mmoja alisema power without direction is disaster. Na wewe pia unapokuwa na nguvu unatumia lakini hauna mwelekeo wa ile nguvu, hautaweza kupata matokeo. Jambo la tano ambalo linanyonya nguvu au energy drainer ya tano ni tunasema ni wale wa marafiki ambao ni wapokeaji lakini sio watoaji. Unajua ukizungukwa na watu ambao wao wanataka tu wapokee. Kupokea hapa sizungumzii tu fedha. Inawezekana ni fedha lakini pia wanataka wapokee tu muda, wewe ndio uwape attention pia wao, wewe ndio uwajali, wewe ndio uwatafute, wewe ndio waulizie, wewe ndio uwasifie, lakini huwa hawarudishi kwako.
Inapoteza nguvu kubwa sana. Kuna watu wengi ambao wanachoka katika maisha, sio kwa sababu nyingine, kwa sababu wamekaa na marafiki ambao ni energy drainers, ni watu ambao wananyonya nguvu zao, kwa sababu hao marafiki wanataka wao tu ndo wasifiwe, wao tu ndo watembelewe, wao tu ndo wapokee, wao tu ndo wajali, lakini wenyewe hawana namna ya kukurejeshea nyuma kile ambacho wao wanafanyia. Tunasema ukiwa na watu namna hii watamaliza kabisa nguvu zako, na utajishtukia unachoka, lakini huoni unachofanya sana sana, kumbe ni kwa sababu ya watu wa namna hii. Sijajua katika maisha yako, katika hizi energy drainers 5 ambazo nimezungumza leo, ni ipi kati ya hizi ambazo unaona zinachangia katika maisha yako kunyonya nguvu? Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, na mimi uwe na uhakika nitakufuatilia zaidi nikusaidie namna gani unaweza ukatoka katika hapo. Lakini niandikie nami nitakufuatilia. See you at the top.